Mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yetu 19HS. Naitwa Husna, nipo na mwenzangu Steve. Karibuni sana. Kabla sijaendelea, ningependa kukumbusha kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili kapate kuziona kwa uharaka. Okay, kwenye mahusiano tunatofautiana wanawake na wanaume kwenye vitu ambavyo vinatuumiza kwenye mahusiano. Leo tutaenda kujadili ni vitu gani vinatuumiza kwenye mahusiano, hasa pale mtu ukiwa umesalitiwa kimapenzi. Kuna ile physical ambayo kwa Kiswahili physical inakuwa ni
kitendo chenyewe.
Ya kitendo, yes. Alafu emotional ndo hisia, yes. Kwa hiyo tutaenda kudiscuss leo na Steve. Karibuni sana katika kipindi chetu leo. Mambo Steve?
Mambo safi, mambo poa.
Okay, unaweza ukaenda kiundani kuhusu swala hili tunaenda kuongelea leo.
Okay, kwanza usaliti una the way jamii inavyochukua au tulivyokuwa tunaona, mwanaume ndo huwa ni kiumbe ambaye anaonekana au anahisi kunapotokea usaliti, anahisi yeye ndo mtu ambaye hajatendewa haki. Haijalishi kwamba yeye labda alitoka na wanawake 30, lakini mke wake au mpenzi wake akitoka even na mwanaume mmoja akagundua, mara zote huwa ni inakuwa anahisi hajatendewa haki. Sasa tutaenda kisaikolojia kuangalia hivi vitu, ni kwa nini mwanaume anahisi yeye ndo asiyetendewa haki, hata kama yeye kuna huku nyuma labda alikosea na nini. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo tutaliangalia ni sexual versus emotional infidelity, yani kukosa uaminifu kwa kitendo cha ngono au yes, alafu kukosa uaminifu kwa kitendo cha kihisia.
Okay, sawa.
Uaminifu wa kihisia alafu kukosa uaminifu wa kihisia, kukosa uaminifu wa kitendo cha kufanya mtu ngono. Katika tafiti ambazo zilifanyika mwaka 1992 na mtu anaitwa David Buss ilionyesha kwamba wanaume wengi wanaathirika zaidi pale ambapo anajua mwanamke wake amefanya kitendo cha ngono na mwanaume mwingine.
Na, okay.
Anakuwa affected sana, inamwathiri sana kifikra, kimawazo, even hata maisha yake tu binafsi huwa inamwathiri sana. Alafu kitendo cha mwanamke kugundua kwamba mwanaume wake anaonyesha hisia zaidi kwa mwanamke mwingine kuliko kwake, huwa inamwathiri zaidi mwanamke kuliko mwanaume. Na katika kusimenti hilo, na mi kuna meme wanaziona au kwenye maisha tu ya kawaida, kuna meme ambazo zinaonyesha, kwa mfano mwanaume anaendesha gari alafu yuko na mke wake, alafu wadada wanapita barabarani, alafu mwanaume anasimamisha gari kwa ajili ya wale wadada wapite. Psychologically mwanamke inamwathiri sana, yaani maanake umeonyesha kuwaonea huruma wale wanawake ili wapite safe, maanake emotionally umecheat.
Amewapa attention.
Maanake mwanamke kile kitendo ni sawasawa na umelala na wale wanawake, na ndio maana hakiishii tu pale, hata nyumbani hamtakaa kwa amani, na hata ukikosea atarudia, yaani atarudia kile ulichokifanya, sio kwa sababu umelala nao, hapana. Yaani kwake yeye umecheat, maanake kihisia kwa mwanamke anavyoichukulia ile tukio, analichukia in a way kwamba umelala na wale Wanawake.
Wanawake.
Na kwa mwanaume pia ukirudi, kitendo cha mwanamke kwenda kulala na mwanaume mwingine, maanake kwanza unamthreat yule mwanaume kama amekuwa, inawezekana hata wale watoto ambao anaishi nao anaweza akalea watoto ambao sio wa kwake, na which is true.
Naomba nikuulize, kwa hiyo hapo kwenye sexuality au labda haujamalizia vizuri, nimekuuliza mapema. Nilikuwa nauliza, kwa hiyo hapo kwa mwanaume yuko Yani kinachomuumiza sana ni kama mwanamke wake akipractice sex na mtu mwingine.
Sex. Yeah, yani kuliko wewe ukaangaliwa na mwanaume mwingine au wewe ukawa unaongea na mwanaume mwingine.
Yani kwake haina
Haina shida akikuta au una urafiki si na mwanaume kwake, akija akagundua kwamba kuna kitendo nyinyi mmekifanya, hapo ndo matatizo yanaanza.
Na sababu moja uliosema ndo hiyo, anaweza akawa na wasiwasi kwamba hata wale watoto
Yes, anaweza akawa na wasiwasi hata watoto ambao yuko nao sio wa kwake, au anaweza akawa na wasiwasi hata anamwambia unaenda kanisani, asijue kama huendi kanisani.
Akahisi.
Umeona? Kwa hiyo men are more affected.
Hebu na kitu kingine ambacho more reasonable, yani sidhani kama ni hicho tu kitu, yani kinachomfanya aumie kwamba anahisi watoto watakuwa, yani maana of course hizo kesi nazisikiaga.
Hicho Iko hivi kwenye asilimia kubwa, unajua ni rahisi kugundua watoto wa kucheat wa mwanaume kwa sababu anazaa na mwanamke mwingine, obviously utajua kazaa na huyu, lakini it's hard kwa mwanaume kufigure out watoto ambao si wa kwake, kwa sababu mwanamke anaishi naye, maanake huwezi ukasema watoto si wa kwangu. Umeelewa? Lakini sasa manake psychologically akigundua mwanaume, manake anaanza hata watoto wake kuwa na wasiwasi nao, inampiga sana.
Vipi kuhusu labda insecurity? Yani sidhani kama ni hilo tu swala au?
Insecurity. Sasa insecurity haiwezi kuja, yaani mwanaume hana insecurity, mwanaume sio emotion kama mwanamke, kwa hawezi kuwa na insecurity kama hujampa sababu ya kuwa na insecurity. Yaani haiwezekani from nowhere mwanaume akaanza kuwa na akakuona, ndio hiyo narudia kwamba labda amekuona wewe una bodaboda yako, mwanaume hawezi kuwa na wasiwasi na bodaboda yako unless kuna kitu amekisikia ambacho kinahusiana na wewe na yule physically, labda mmeshafanya ngono, amesikia, ndio maanake anaanza kuwa na insecurity.
Maana kwa mfano hapo ulivyosema wanawake sisi tunakuwaga emotional of course. Yani kwa mfano mimi hapa nikimwona mwanaume wangu niko naye alafu anamwangalia mwanamke mwingine, of course at some point, yani of course sitofurahia.
Maanake yani kitendo kile wewe unakichukulia cheating.
Ni kwamba Achana na hivyo, mimi nitaongea kwa experience yangu mimi.
Ndo yani experience unaizungumza wewe psychological ni cheating, yani wewe psychologically that's why you get angry, sijui umeelewa?
Ah, kwa hiyo that is cheating.
Lakini mwanaume
Lakini sasa nikaa nauliza, nataka kuuliza na kwa mwanaume, yani kitendo cha yule mwanaume mwingine kulala na mwanamke wako hakitrigger insecurity ukajiona labda wewe sio bora? Maana sisi tunajionaga yani mwanaume akishamwangalia yule mwanamke mwingine.
Tutaiona mbele, tutaiona mbele inakuwa vipi, inakuwa vipi.
Ah, okay. Sawa.
Lakini kwa hapa kwenye sexual versus emotion naelezea kwa nini inakuwa hivi, kwa nini mwanaume ana feel unfair au mwanamke ana feel unfair. Kwa hiyo manake mimi nikimwangalia mwanamke mwingine na mwanamke wangu yupo, mwanamke ana perceive sijacheat physically, lakini emotionally mwanamke wangu anachukulia ile ni cheating. Kwa sababu the way women are wired, women are wired emotional, men are wired reason. Manake ana reason, sijui umenipata? Na ndio maana ni rahisi, nimekurudia tena, kwa mwanamke kuwa na bodaboda wake, lakini ni ngumu kwa mwanaume kuruhusiwa na mke wake kuwa na mtu wa saluni wa kwake wa kike, haiwezekani. Au labda kwenye nyumbani pale mnapoishi akaja dada wa kazi ambaye ana muonekano kuliko mama mwenye nyumba, emotionally mwanamke anahisi ile ni cheating, hata kama hajacheat. Au mwanaume awe na rafiki wa kike ambaye ni mzuri kuliko mke wake. They may be friendly, lakini kwa sababu ya emotion kwamba "Ah, huyu amenizidi kila kitu," insecurity inaanzia hapa, ndo hasira, ugomvi, kwa nini uwe rafiki na yule? Lakini mwanamke huyo anaweza kawa ameona mwanaume wake ana rafiki na mwanamke mwingine ambaye hamzidi chochote, akachukulia tu no. Ehe. The same applied kwa wanaume kwamba anaweza akaona wewe una bodaboda yako na rafiki yako wa kiume ofisini, akachukulia tu, lakini akisikia wewe na yule mwanaume mmeshalala, that is where insecurity start. Umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo inabidi watu wavijue na wajue cheating inakuwa perceived vipi kwa kila gender, ili uangalie namna gani unapunguza madhara. Kwa mfano kwa mwanaume, Usiwe unaangalia wanawake wengine mbele ya mke wako. Jitahidi, inaweza katokea umeslip out, lakini jitahidi upunguze hiyo, sababu kile kitendo cha kuangalia mwanamke mwingine basi umecheat in women way. Lakini kitendo cha mwanamke wewe kuwa na rafiki wa kiume pia, alafu urafiki wenu ukawa sasa unakutana na message ambazo
Yani unakuwa yani uko sexual, it's not even friend, yeah, it's not friend.
manake message zinazotumwa mule, sijui labda anakuita mpenzi au anakuita vile vitu ambavyo vinaonyesha hawa wamesex, yani maana yake ita trigger insecurity. Lakini ukawa na urafiki na mwanaume mwingine, lakini ikawa tu urafiki ule kuna mipaka yako ambayo umeichora, mwanaume hawezi kuwa kwa sexually. Mwanaume akigundua physically umecontact na mwanaume mwingine sexually, huwa inamuumiza sana. Ndio maana ni kosa ambalo mwanaume akiligundua ni ngumu sana kubaki, lakini ni kosa ambalo mwanamke akiligundua uko physically umekutana na mwanamke mwingine, anaweza akakusamehe, lakini kusahau inakuwa ngumu, ila anakusamehe, unaweza mkaendelea maisha, lakini ni ngumu kwa mwanaume kuendelea na maisha na mwanamke. Na kama akaendelea naye, basi huyu mwanamke atapitia wakati mgumu sana kwenye maisha yake ya mahusiano, sababu kila kitu utachukua unafanya
Kina trigger.
Yeah, similar. The same hata ugomvi mkubwa sana kwenye familia nyingi, mke anataka mwanaume asimtreat mama yake vile ambavyo anataka yeye kuwa treated, kwa sababu mwanamke anahisi kitendo cha yule mwanaume kumhudumia mama yake mzazi vile ni cheating kwake. Yes. Na ndio maana kuna ugomvi unakuwepo kati ya mama mkwe, mke, mama yake na yeye pia anavyomwona mtoto wake anamjali sana mkwe wake, na yeye emotionally anahisi mtoto wake amemcheat.
Sawa.
Ndio maana kuna ugomvi unakuwa unatokea. Ni kuuelewa sasa, manake ni kuielewa nature yako na how you can deal with it, kwamba huyu mke wangu akiwa na rafiki wa kiume wakawa wana chatting fulani, lakini ninavyofahamu mimi ni mwaminifu, I should ignore it. Umeona? Na the same pia kwa mwanamke, mwanaume wangu hata akiangalia mwanamke mwingine, lakini ninavyomfahamu mimi, I should ignore it. So itakupiga ile in first lazima ikuhit, and then you should accept it and then life must must go on.
Go on, okay.
Kitu cha pili ambacho kinaleta inaonyesha unfairness ni threat to masculine identity, yaani kutishia ule kuondoa ule wanaume wa mtu. Unajua mwanaume Mwanaume sasa kujiamini kwake kunatokana na wanawake ambao wanakuwa nao au na ile namna ambavyo anaweza kutawala.
Kivipi?
Na hii iko stipulated hata kwenye baadhi ya tamaduni zetu ambazo tuko nazo kwamba mwanaume anaonekana ni rijali akilala na wanawake wengi, ndo anaonekana kama mwanaume anayejiamini akiwa na multiple partners.
Ah, kwa hiyo ndo iko hivyo.
Most of men iko hivyo, na hata jamii iko hivyo. Hata kwa mfano mi nimekuwa kwenye jamii ambayo kwenye jamii ambayo mama akiona mtoto wake wa kiume hajawahi kusikia sikia hata mtaani pale kuna mtu amehangaika naye, mama anakuwa na wasiwasi na mama anaweza akaenda mbali zaidi akaanza kumtafutia marafiki wa kike.
Lakini kuna watu wengine
Kwa nini unajua? Kwa sababu kujiamini kwa mwanaume, anaonekana yuko mwanaume pale ambapo atakuwa na yuko na mwanamke. Umeona? Kwa sasa manake ni kwamba mwanamke wake anapoenda kucheat physically na mwanaume mwingine, manake umemuua self esteem yake, umeua na status yake, self worth yake pia imekufa.
Ndio lile swali langu la kwanza linapokuja, okay.
La kwanza linapokuja kwamba manake self worth yake umeimaliza, na ndio maana mwanaume anakuwa mgumu sana kuendelea na ile mahusiano kwa sababu
Kwa Yaani tayari umeshamshusha.
Yani kwamba manake kuna vitu amelack, that's why wewe umeenda kutafuta, na sio tu amelack, manake yani atakuwa kuna vitu, yani sexuality yeye performance yake anahisi labda performance kwenye kitendo cha tendo la ndoa kiko chini, ndio maana umetoka umeenda kwa mtu mwingine, manake
Unakuwa umemdamage. Ulienda Lakini wanaume kwa hiyo hamwezi kusahau, kwa sababu hata sisi hapa vile mtu mwanaume of course Kone ndio tunasamehe, tunasamehe, ila at some point wanawake ukishawapenda tena kwa muda mrefu, yani ukishamsaulisha ile nini kitu, anakuwa anasahau, si ndio? Sasa nilikuwa nauliza, kwa hivyo kama wanaume wenyewe, yani there is nothing you can do mpaka asisahau.
Haiwezekani kwa sababu ni pointi inayofuata sasa, maanake nitaielezea tena kwenye pointi inayofuata.
Sababu hata sisi tunajisikia vibaya.
Kwa nini swali lako li pause, nitali kwenda kwenye pointi inayofuata, nitalielezea vizuri kwa nini mwanaume hawezi kusahau, kwa nini hawezi kumove on.
Okay, sawa. Kusahau.
Sasa kwa mwanamke pia ile feminism yake, manake ukicheat akagundua emotional uko na affair, emotional affair.
Lakini mi ninavyoona kwa mwanamke pia na yeye anakumbuka.
Kukumbuka, nimesema anakumbuka na hata kasahau.
Yani
Unajua mwanaume hivi ni vitu vya ajabu sana.
yes.
Mwanaume ukifanya kitu akasahau, yaani akakusamea, huwa anasahau complete. Hauwezi kusikia tena siku nyingine amekirudishia, unless labda wewe ufanye umwanze kumhesabia naye ataanza kuhesabia, lakini huwezi ukasikia amekirudisha kwenye maisha. Ndio maana nimekupa mfano zile meme, mwanaume yuko na mke wake anaendesha gari, alafu wanawake akawa anapita, alafu akawaruhusu waende, alafu baadaye hata usiku akikaa atarudishia, asubuhi atarudishia. Kwa nini? Hasahau. Mwanamke huwa anazika vitu, na ndio maana ikifika ile kikombe chake kimejaa, basi hawezi tena kuendelea, kwa sababu tayari umemkwaza sana. Maana kwa sasa maanake ni kwamba umesema kwamba mnaumia. Kwa nini? Kwa nini ndio napenda sa emotional mwanamke unapomcheat emotional affair, ukawa na affair, ukaonyesha kabisa unamjali mwanamke mwingine kuliko unavyomjali, unajali hisia za mwanamke mwingine, huna mahusiano naye, lakini umeonyesha kujali kuliko zaidi, yani labda unamtoa out huyo mwanamke, mna bang naye, mna hang naye, umeona, inamuumiza sana mwanamke kuliko kitendo cha sex. Kwa nini unajua nakwambia hivi? Kwa sababu mwanamke amejengwa feelings na feelings zake zinabadilika. Kwa hiyo maanake wewe ukishatoka kwenye feelings ya kuumia utaenda kwenye feelings ya kupendwa, maanake automatic unakuwa umeachana na zile hisia za kuwa cheat. Ndio maana wewe unaweza ukaendelea na yale maisha, lakini mwanaume anakuwa ngumu kuendelea na yale kwa sababu status yake iko damaged.
Okay.
Umenipata? Na katika vitu wanaume wana value ni status. Maanake kitendo cha wewe kulala na mwanaume mwingine, maanake umeua self worth yake.
Sijui, ngoja
Kwa hiyo hawezi kui release hiyo hali.
Ah, status yake yani okay. Lakini mbona hata sisi wanawake tuko hivyo tunajali status yetu.
Hapana, wewe unajali emotions zako. Yaani ndio maana utasikia mwanamke anakwambia wewe anakulala tu, lakini anakuja kurudi kwenye ndoa yake. Wewe mwacha hangaika, atakuja kurudi kwenye ndoa yake.
Lakini at some point yani mimi naonaga yani ikitokea hivyo huyo mtu tayari yuko broken.
Iko hivi.
She has no option than kukubali kwamba okay huyu, lakini tayari kuna kama kulikuwa kuna 100% alikuwa confident na mume wake, yani pale hata kama ndio amekubali, lakini asilimia imebaki, yani Imeshapungua.
Iko hivi. Sikatai. Nisikilize, iko hivi. Kwa nini unasema hiyo inapungua? Kwa mfano mwanamke, mwanaume wako hivi amecheat, mke akamsamehe, anahisi mwanamke ana uwezo wa kuendelea kuvumilia, anashindwa kuelewa kwamba haya mafaili yanapangwa na kuna kipindi yatajaa haya mafaili. Maanake mafaili yakijaa, ndio hiyo unayokuambia sasa, utaona shughuli itakavyokuwa.
Alafu mi naona yani kama mtu ukisha invite hivyo cheating kwenye mahusiano hivyo inakuwa easy kwa unampa go ahead mke wako na wewe, yani labda upate mtu mwanamke mwenye msimamo.
Umeona? Mke So, though unasema unampa go ahead, lakini hawezi kuwa na go ahead ya yani ya muda ule ule. Yeye anakuwa anafikiri mara mbili.
Ehe, yani ukishampiga matukio ukimpiga ukimpiga na yeye
Ndo hicho sasa anachokueleza, yani maana yake ndo hicho kwamba mafaili yanapangwa. Umeona? Eh, kwa hiyo kwangu mimi hiyo ndo kwenye namna ya Ile masculinity au femininity identity. Sasa tunaenda kwenye swali lako ambalo umeliuliza, kama unalikumbuka.
Yes, kama wanaume hawawezi kusahau.
Ehe. Maanake kuna kitu kinaitwa cognitive bias au jealous. Kwa nini wanaume hawawezi kusamehe? Na akisamehe basi utapitia wakati mgumu, kwa sababu men are more imaginary, wanatengeneza picha, sijui umenipata, kwamba maanake sasa kila muda akikaa anaanza kuwaza da, kwa akambusu, unaelewa, akatoa nguo yake ya ndani, sijui unanielewa, na vile vingine ambavyo vitaendelea kwa kila muda akikuona ana imagine kwa every second atakapokuona anakuwa anamuimagine yule. Kwa hata akilala
Tofauti na sisi mpaka tumuone huyo mwanamke au mwanaume afanye kitu cha kukera.
mpaka umuone Yes.
Lakini mwanamke hata ukiwa unajitahidi kuwa positive vipi, mwanaume hasahau.
Asahau. Hata useme bwana labda alisijui kutokea nini, labda nililewa, still kile kitendo kitakuwa kinamrudia. Men are good in making imagination, imaginary. Kwa anakuwa anakumbuka kile kitendo, kwa anajiuliza, kwa akafika pale akamvua nguo, yani kwa kila muda ana that's why hawezi kusamehe au kusahau. Na kama basi atakuamua kusamehe, basi utapitia wakati mgumu sana. Yaani utakuwa hata ukitoka unaenda kazini hataamini kama upo kazini. Kama unaenda kanisani sijui hataamini upo kanisani. Sijui umenielewa. Kwa hiyo ndio jibu sasa ya swali lako, kwa nini mwanaume? Sasa kwa mwanamke maanake ni ile resources zake za emotion alizo invest una damage. Ndio hiyo ulikuwa unaniambia sasa, kama alikuwa na 100% resources zake zinapungua za emotion, nafika 80, atashusha kutoka 80, ukiendelea kufanya 60, 70, 50, 40, 30, alafu anakuja naye anaamua kuwa na mtu mwingine ambaye atapandisha emotion zake.
Yaani confidence tayari umeiua.
Sijui umenielewa. Ndio maana mimi nasema kama mwanamke wako sio mtu mwenye tamaa, basi ukimwona mwanamke wako amecheat, wewe una sababu kwenye hiyo kucheat.
Yes.
Umeona? Tofauti na wanaume, wanaume anacheat kwa sababu ya tamaa au vitu vingine tu ambavyo yeye ataona ni sababu za msingi, lakini still bado hasa kwamba ampendi mke wake, anampenda, lakini inaweza ikawa kuna vitu, lakini mwanamke akicheat maanake hakupendi tena, sio? Umeelewa? Maanake kuna amesha lose resources, emotional resources. Umeona? Na hapo maanake inamaanisha kwamba akisha lose emotion ndio hiyo sasa anaweza akatafuta naye kichaka chake cha kujificha. Mwanamke anaweza kuendelea kukaa naye kimwili, lakini kihisia
Anatafuta sehemu nyingine.
hayupo tena na wewe, na hata atakuwa labda anafanya kitendo na wewe kwa sababu anataka kuendelea kuwepo pale, lakini hisia zake kwenye kitendo hazipo. Umeona? Na kwa hiyo inaleta na ndio maana pia kwenye hiyo bias and jealous, mwanaume huwa ana react akigundua. Ni ngumu kumkuta mwanamke amegundua labda mwanaume wake labda yuko emotional, ana emotional affair na mwanamke mwingine, akaenda akagombana na yule mwanamke. Huwa anagombanaga na mwanaume wake.
Mi naona kesi nyingi wanawake wanagombana na wanawake.
Ukiona imeenda kutokea vile, labda niachie mume wangu si nini, yaani ni pointi ambayo ameshaongea sana na huyu, hakuna mabadiliko.
Mbona kuna kesi yani zingine yani mwanamke anaenda anamfuata.
Yaani maana yake kwa mfano, mimi nakupa mfano nyumbani kwetu kuna alikuwa mdogo at that time, alicheat na mume wa mtu. Yule mama akaongea na mume wake, mume wake akawa hamsikii, ndo akaenda yeye akaongea na yaani mwanamke mpaka anatoka kwenda kuongea na mwanamke mwingine, means ashaongea na huyu mtu, hakumsikiliza na akaendelea. Kwa anachokifanya ni bora aende kule, lakini kwa mwanaume ana react. Umeona? Ndio atakuja atapigana, inageuka kuwa ni rivalry sasa. Sasa kupiga, lakini ukimpiga yule hana makosa, sijui umeelewa. Na hata mwanamke pia anatoka kwenda kugombana na mwanamke mwingine, Yule mwanamke hana makosa. Mwenye makosa ni huyu mwanaume ambaye alijua ana mtu na akaenda kufanya mambo ya ajabu. Na mwanaume the same pia kwa mwanaume, unaenda kupigana na mwanaume mwingine, lakini mwanaume anaenda kupigana sababu ya status, yani umejishusha, si umeelewa? Ehe. Kwa hiyo ni hivyo kwenye cognitive bias and jealous. Umeona eh? Kitu kingine ambacho kipo ambacho kwenye inaonyesha unfair kwa between mwanaume na mwanamke ni kwenye investment, yani how much umewekeza. Mwanaume kwenye jamii zetu na duniani huwa anachukuliwa kama ndo mtoaji kwenye familia, caregivers. Anahitajika asomeshe watoto, akisha familia imekula na nini, lakini pia muda pia inabidi atoe muda wake kwa ajili ya familia, partner wake, resources na vitu vingine ambavyo vinahusiana kwenye mahusiano. Kwa hiyo mwanaume anapokufanyia vile vitu vyote ana expect return kwenye ya upendo wako kutoka kwenye yale yote anayokufanyia. Na ndivyo mwanaume anahisi furaha sana akiwa anamhudumia mtu wake. Kwa hiyo mwanamke anakwenda kucheat, ndio maana mwanaume unasikia kuna swali wanaume wanauliza wanawake, nini sijakupa? Umepata eh? Kwamba nimekupa gari, nimekununulia
Simu, iPhone.
Nimekufungulia duka hili, bado unatoka na kijana wa kazi. Yani, sio unaelewa? Kwa mwanaume anafikiria sana kwenye vile alivyovitoa, anasahau kwenye uwekezaji wake haukuwa kwenye feelings, ulikuwa kwenye material thing. Sio umeelewa? Na siku zote mwanamke anapenda update. Kwa hiyo material thing kwake sio jambo la msingi sana. Ni vitu vya msingi, lakini sio vitu vya msingi sana kuliko emotional investment. Unavyo invest emotional.
Yaani vyote vibalance.
Yani resources ziwepo, lakini sio za muhimu, na ndio maana mwanamke anapoachana na mwanaume hawezi kumwambia nimekununulia sijui jinsi sijui mwanamke emotion, yani anasahau yeye, anachokumbuka ni kwamba hukumtreat vizuri, unampiga, unamwongelea matusi, na hapo hapo mwanamke hata akigundua mwanaume wake anacheat, lakini kuna vitu anampa extra zaidi, hata yani hawezi kuachana na yule mwanaume, yuko radhi, lakini na huyo sio anachiti kwa labda sema na mwanaume, mwanamke ataachana na mwanaume akigundua mwanaume wake anaanzisha mahusiano na mwanamke mwingine ambao ni love relationship, lakini akagundua mwanaume ambaye ananunua wanawake, mwanamke anaweza akaendelea kusustain hayo mahusiano kwa sababu anaenda atarudi, ana release tu energy basi.
Anasahau hivyo
Lakini akigundua sasa mwanaume wake ana mahusiano ya kudumu na mwanamke mwingine, anaweza akashindwa kuendelea na mahusiano, sababu anajua emotion, una provide emotion kwa yule. Umeona eh? Umeona? Kwa hiyo sasa maanake kwenye investment pia mwanamke ana invest emotion kwa mwanaume, kwa ana expect emotional return. Ndio ile birthday umnunulie keki, umpe vile vitu vizuri vizuri, ana expect sababu ni emotion ameinvest, kwa anategemea return kwenye ile emotion. Umeona?
Sawa.
Na ndio maana kukiwa na breakup labda au sio breakup, akigundua mwanaume wake ana hizo relationship kama hiyo ya long ambayo ni mtu ana affair, love affair na mwanamke mwingine, huwa mwanamke kitu cha kwanza anachofanya anaanza kujiuliza, anaweza akaenda kwenye kioo akaanza kujitizama sura yake akajitizama, umeona, akajireflect yeye, au mimi siko vizuri, anaanza kujiuliza labda huyu mwenzangu labda ana nini cha ziada kuniliko, anaanza kujikosoa yeye. Well, men anaanza kukosoa vitu, mwanamke anaanza au labda mdomo wangu au sisukagi vizuri, vile ambavyo mwanaume haviangalii kwenye kucheat. Ndio maana utasikia unaweza ukawa unajisuka zako unapendeza zako, lakini mwanaume akaenda akatoka na mtu tu anayenyoa upara. Lakini mwanaume yeye haangalii hivyo vitu, anachoangalia yeye ni release ile energy. Kwa hiyo that is how unfairness inaonekana, na ukiangalia kwa makini sana sexual Infidelity inapiga sana kuliko emotional infidelity, na nitakupa sababu. Infidelity kwenye sexual au kwa cheating kwa mwanaume huwa ni imagination, kwa hiyo ile picha haitoki. Yaani sasa na ukimwona mtu for the first time hutaka umsahau sura yake. Kwa hiyo maanake over the whole life, na ndio maana mwanaume ambaye amekuwa cheated anaweza akaanza kutreat wanawake vibaya sana, kama atarespond vibaya kwenye ile hali. Yaani maisha yake yote anaona wanawake wote ni kwa sababu ile image Aloisave.
Wako vile vile.
Kwa maanake ni image imekaa sehemu. While kwa mwanamke, kwa nini kwake inakuwa anaweza akaiachia, anaweza akaiachia, anaweza akacheated hapa akakutana na mwanaume anamtreat vizuri akasahau kabisa. Sio umeelewa?
Kwamba sio wanaume wote ambao wanafanya vibaya.
Kwa nini Unajua? Kwa sababu mwanamke anaishi kwa hisia. Hisia. Sasa hisia ni kama ambavyo labda useme mtu labda amepata msiba, atakuwa na hisia za huzuni, alafu akaolewa atakuwa na hisia za furaha. Kwa hiyo hisia huwa zina tabia ya ku evaporate, zinayeyuka, sio umeelewa?
Okay.
Ehe, maana yake na ndio maana mwanamke ni akilose hisia hauwezi kurudisha, maana zishayeyuka, haziwezi, yani kitu ambacho kimeyeyuka tena ukirudishe ni ngumu. Umeona? Kwa hiyo ni vizuri watu wakawa makini sasa na hivi vitu ambavyo vimezungumza, sababu ni vitu ambavyo tunafanya kinyume chake. Yaani tunachukua, mimi nachukua vile vya kiume nataka viwe sasa ndo nimvike mpenzi wangu, mke wangu, alafu na mwanamke naye anachukua vile vya kike anamvika mwanaume.
Anamvika mwanaume.
Sasa maanake usipoelewa tofauti ya hivi vitu, maanake mwanamke anafikiria mwanaume anatakiwa emotional, kitu ambacho hakiwezekani. Yuko ana emotion lakini haiwezi kuwa to that extent kama mwanamke. Na mwanaume anataka mwanamke awe na imagination, kitu ambacho hakiwezekani. Ndio ile sasa, sawa nimekosea, lakini alibidi ya imagine kwamba nimemnunulia gari, those things kwa mwanamke sio vya msingi kama ambavyo mwanamke akitreated vizuri emotional. Ndio maana unasikia mtu anaweza akaolewa na mwanaume mwingine lakini akamkumbuka mtu ambaye yeye ndo alimwacha. Yaani mwanamke kuna probability kubwa sana ya kulala na mwanaume ambaye alimwacha yeye, kwa sababu ana akiba ya emotion nzuri ambazo yule mwanaume alimwachia. Lakini ni ngumu kama mwanaume ameachana na mwanamke alafu akarudi kulala, kama sio tamaa za kimwili. Yaani tuseme amesimama na principle zake kwamba msilale na mwanamke mwingine, ni ngumu kwa sababu investment yake ile aliyoitupia pale ilishaondoka, ameiweka kwa mtu mwingine, sio? Umeelewa? Na ndio maana kwa mfano mwanamke anakuwa analalamika kwamba, ndio maana unajua sheria kwa mfano ya kuhudumia mtoto ilitokana na nini? Kwa sababu mwanaume akiachana na wewe amepata mtoto nawe akaenda akapata mwanamke mwingine, Anasahau, anainvest kule vyote, kwa hiyo hata huyu mtoto huku hana hata sababu ya kumjali.
Anakusahau.
Umeona? Maana sheria ile ikawekwa, lakini mwanamke akaenda kuolewa halafu wewe ndo alikuacha, kuna likely kubwa sana ya kuja yani kuendelea na mahusiano na huyo mwanaume hata kama ameolewa, yani ameweka commitment kabisa, amefunga ndoa, mwanaume amemfungisha, amefunga ndoa, amenunulia magari, lakini anakumbuka kuna benki kule ilinipa kitu fulani. Umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo inabidi watu wavifahamu, wavitizame kwenye mtizamo huu.
Okay, nafikiri tumejifunza mengi sana kwenye mahusiano kupitia kipindi chetu cha leo. Karibuni sana wiki ijayo kwa topiki nyingine. Asanteni sana.